Kinara wa Ford-Kenya na seneta wa Bungoma Moses Wetangula amempa changamoto mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati kuwapiga marufuku wawaniaji wanaochochea ghasia za kisiasa.
Na kulingana na Wetangula, kufungiwa nje ya mchuano ya mwezi Agosti ni adhabu tosha kwa wanasiasa wachochezi.
Kenyans expect to have a free, fair and credible election under peaceful circumstances. Mambo ya kuleta furugu katika siasa lazima ikome na itakomeshwa na taasisi za serikali. Tunataka kuwaomba wale ambao wanahusika. Bwana Chebukati, if anybody is found to be in causing violence, inciting Kenyans to kill each other and destroy property, the law gives you authority to disqualify them from being candidates. And we urge you to do so. Don't go for those small boys, go for those who are hiring them and paying them to cause mayhem. Ukitaka kuua nyoka, gonga kichwa, usigonge mkia. Lazima tuende kwa kura tukikumbuka 2007 Kenya ilikuwa na shida kubwa kwa sababu ya machafuko ya kisiasa.
Nataka kuuliza pia serikali yetu ya Kenya kwamba kuna vitambulisho ya vijana ambayo imeandikishwa viko Nairobi. Tunataka wakati wanafunga kurejista IEBC tarehe 6, vitambulisho yote ambayo iko Nairobi iletwe haraka kabisa iingie kwa vijana wetu hapa ndio wapate hizo kura.